So don't share your authority na watoto. Kwa hiyo tunasema katika uongozi wako watu kama hao watakupinga, watakuwa na maneno, wana vurugu vurugu. Usipeleke attention zako kule. Utavunjika moyo, utakata tamaa, utaona huduma ni ngumu. Kumbe huduma sio ngumu. Ni mtazamo tu wa kiongozi. Ukikaa vizuri mambo yataenda vizuri. Na jambo la tatu, mwitikio wa tatu, 70%, maana 15 imeenda kwa wale wanaokuunga mkono, 15 imeenda kwa wale wanaokupinga. 70% inaenda wapi? 70% ya watakao kuunga mkono maono yako au kuyapinga itategemea jinsi ulivyoweza kuyapanga vizuri, kuyaweka katika hali ya kuwakilisha au kutokuwakilisha. Kwa hiyo 70% wenyewe watategemea wewe umejipangaje. Hii sasa ndio inategemea umeomba namna gani, umefunga namna gani, umejiandaa namna gani, ndio wataamua kwamba jamaa kajipanga vizuri tunapokea, jamaa hamna kitu pale. Itategemeana na wewe ulivyojipanga. Lakini hizi 30% zenyewe hazitegemeani na wewe, hazitegemeani na maandalizi yako, hazitegemeani na upako wako, hazitegemeani na jinsi ulivyo. No. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 9 hadi wa 11, maandiko yanasema akaota tena ndoto, Yusufu huyu, ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zinaninamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii unaota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Mstari unaofuata ndio nataka ushike kwa sababu ndio unahusiana na hii point. Ndugu zake wakamuhusudu, yani wakampinga, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kwa hiyo unaposhare maono, Yusufu alishare maono katika kundi la watu walioshare nao, wako waliompinga. Mwambie hamna kitu hapo. Yaani wewe bwana mdogo unataka kusema nini? Lakini maandiko yanasema baba yake hata kama alimkemea, lakini alipomuingia, maandiko yanasema akayahifadhi wapi? Moyoni. Kwa hiyo wako watu ambao ukizungumza nao watakupinga right away, lakini wako watu ambao watayahifadhi moyoni. Wako watu ambao watayapokea. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba utapingwa, na pia usijipe moyo kwamba hutapingwa. Ukiona una maono ambayo hayapingwi kabisa, hakuna mpinzani, hakuna mtu anayekupinga kabisa, ujue hayo ni maono feki. Wala usimshukuru Mungu. Maana kuna mwingine anaweza kumshukuru Mungu akasema, jamani mimi namshukuru Mungu maono yangu hakuna mtu anayeyapinga, yani Mungu kayapa kibali. No! Ukiwa na maono ambayo kila mtu atayaunga mkono, hakuna atakayoyapinga, hayo maono ni feki na wewe mwenyewe ni feki. Lazima yapingwe. Lazima wawepo wachache watakao yapinga, watakao yakosoa, ambao hawatayaunga mkono, lazima wawepo. Kwa hiyo huwezi kuwa na maono ambayo yatapingwa kabisa, hakutakuwa na mtu hata mmoja atakaye support. No, hamna. Lazima awepo atakaye support. Na huwezi kufanikiwa ukawa na mtu ambaye hatapinga, au lazima awepo atakayepinga. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, kutambua maneno, kutambua maeneo yako ya nguvu na vipawa vyako. Know and realize your strength and your gift. Ni vizuri kama kiongozi kujua maeneo yako ya nguvu ni yapi, maeneo gani una nguvu, maeneo gani huna nguvu. Yale maeneo yako ya nguvu uyachochee, na yale ambayo huna nguvu nayo utafute watu sahihi ambao ndio utawekeza na kuwawezesha ili wafanye kwa nguvu katika kuinua na kuboresha maeneo yako hayo. So lazima ujue where is your strength. Ni maeneo gani una nguvu, maeneo gani huwezi. Kule kanisani kwako una watu wa aina mbalimbali. Kwenye jumuiya yako, kwenye uongozi wako, popote pale kuna watu wenye wa aina mbalimbali. Tumia wale watu kulingana na vipawa vyao kuboresha maono yako. Using'ang'anize eti kwa sababu tu wewe ndio kiongozi Kila kitu ufanye wewe, hata vile ambavyo huwezi. Angalia, mimi naweza maeneo fulani, mimi naweza maeneo fulani, maeneo fulani mimi siwezi, lakini kuna mzee wa kanisa, kuna nani na nani, kuna wataalamu 1 2 3 wanaweza kusaidia eneo hili, wapatie kile kitengo, wapatie hicho kijiti wakimbize. Nimeshaona wachungaji ikifika wakati wa ujenzi wamepata eneo, wanataka kujenga kanisa. Mle ndani ana watu wanaojua mambo ya ujenzi, anao ma-architecture kule, anao watu wanao wataalamu wa ramani, sijui wa ujenzi wa nini, anao wataalamu. Eti tu kwa sababu yeye ndio kiongozi, jengo anachora mwenyewe. Mimi jengo anachora mwenyewe. Kumbe kuna mambo ya kitaalamu yangehitajika. Ikifika wakati wa kupima, anaenda na wazee wa kanisa. Sasa niwaonyeshe kanisa tunataka kujenga, kiwanja ndo hiki. Sasa nimesha kadiria upana. Ngoja tuchore sasa upana. Weka kijiti hapo. Chomeka kijiti nyuma ya mguu wangu hapo. Chomeka kijiti. Haya, tunahesabu hatua. 1, 2, 3, 4, mpaka hapa. Hapa ndo upana. Alafu sasa urefu tunaweka hivi. Nani mzee Mwasandube? Chomeka kijiti hapa. Wako wataalamu wanajua hizi kazi. Vipimo haviendi kwa kuchora na mguu. Wenyewe wanajua namna atakavyovichora, namna atakavyoingiza kwenye kompyuta, namna atakavyoseti lile eneo, namna hapa pana mwiniko tufanyike hivi, hapa ni bondeni sana lazima tufanye 1 2 3. They know. Wapatie hiyo nafasi. Watu wana vipawa vingi pale kanisani, watu wana vipawa vingi vimejaa, vimelala, wachungaji hamvitumii. Kila kitu mnafanya wenyewe. Lakini angalia, mimi naweza hapa, ili eneo nitalisimamia. Lile ambalo siliwezi, sina nguvu nalo, nitatafuta mtu mwingine atasimamia. Kwenye kitabu pale nimeandika kuna watu wengi sana ni wachungaji leo, lakini hawakupaswa kuwa wachungaji. Wachungaji, tuone mikono yenu. Wachungaji. Ehe. Sana sana. Wewe ulipaswa kuwa mchungaji kweli? Una uhakika kwamba ulipaswa kuwa mchungaji? Hapa nimeandika, nimesema kuna wachungaji wengi sana leo lakini hawakupaswa kuwa wachungaji. Wamelazimisha nafasi hizo wao kuwa wachungaji kwa sababu ya mazingira tu. Lakini hana wito wa uchungaji, hana kipawa cha uchungaji, hana upako wa uchungaji. Ila mazingira afanyeje, inabidi tu awe mchungaji. Kuna wengine watakao wainjilisti tu, sio wachungaji. Lakini amejichomeka pale kwenye uchungaji kwa sababu anakuambia mfumo wa dini yetu, ukiwa mwinjilisti utakula wapi? Eh bwana. Mfumo wa dini, ukiwa mwinjilisti unakula nini? Mfumo wa dini yetu unamtambua mchungaji mwenye kanisa na atakula kutokana na pale kanisani. Mwinjilisti ambaye hana chembe ya uchungaji, yeye ni mwinjilisti na akisimama kuhubiri watu wanaokoka, atakula nini sasa? Atakula wapi? Kwa hiyo inabidi awe mchungaji mahali kwa ajili ya nini? Mkate. Kwa hiyo pale sio huduma. Pale ni kijiwe. Ngoja nikiite kwamba hapa ni kijiwe cha mkate. Lakini wito na maono na huduma haiko hapa. Iko kwenye uinjilisti. Na akisimama kwenye uinjilisti anahubiri, watu wanaokoka, watu wanatubu, Mungu anamtumia sana. Lakini akirudi pale, kwa sababu kilichoko ndani hakina uhusiano na pale. Yani uhusiano wa moyo, uhusiano wa huduma yake ya ndani na pale havina uhusiano. Huku nje na kilichoko ndani ya moyo wake ndio vina uhusiano. Injili pale na hapa ndio pana uhusiano. Kijiwe na tumbo ndio vimekuwa connected. Ndio maana unakuta makanisa mengi ya wainjilisti hayakui. Hayakui kabisa. Yana mlango wa kuingilia na wa kutokea. Watu wanaingia, wanatoka. Wanaingia wengi, kwa sababu akisimama kuhubiri hata pale kanisani kwake watu wanaokoka. Baada ya mkutano kanisa linajaa. Ila kwa sababu mikono yake ina utelezi, haina malezi, sio mikono ya mchungaji, ina vibao vingi, inakubamiza kwingi, wanaingia na kutoka. Hana malezi. Unajua kule nje hakuhitaji malezi. Kupambana na mwenye dhambi mpaka aache dhambi, huwezi kwenda na maneno laini laini. Lazima unakuwa na maneno makali ya kuchoma mpaka mtu anaona moto leo, nisipokwenda kutubu leo nakufa. Kule nje. Huku ndani tofauti. Huku ndani kunahitaji maneno ya neema, ya kichungaji, ya kulea, ya kuchunga. Sasa wainjilisti wengi hawana hiyo. Anahubiri, watu wanajaa, kanisa limejaa, akisimama Jumapili chakula chake sio cha malezi. Kila akinusa nasikia harufu ya dhambi hapa. Hiki sio kichaka cha wenye dhambi. Nakwambia mtatoka. Hata nikibaki na mabenchi nitahubiri injili, hata nikibaki mwenyewe nitahubiri injili. Ninyi wote si kitu chochote. Mimi ninaangalia Mungu anasema nini. Allah, leta leta mizambi zambi, hii sio genge la dhambi. Kwenda. Mshirika gani anataka mahubiri hayo? Uliwaambia kwenda, kesho wanaenda. Maana ndichowaambia. Kwa hiyo kila mahali kuna neema yake. Kwa hiyo wewe ni mchungaji au mwinjilisti, upo kwa ajili ya kumtumikia Mungu au upo kwa ajili ya kutumikia dini? Kwa sababu dini ndio imekwambia bwana, usipokuwa mchungaji hamna ugali. Kwa hiyo umejipachika pale. Fanya tathmini. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 16, Musa akamwambia Bwana, mimi si msemaji kutokea zamani wala kutokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi ni si mwepesi wa kusema, ulimi wangu. Musa alikuwa anaonyesha madhaifu yake. Alikuwa anaonyesha madhaifu yake. Kuna maeneo anajua sasa mimi hapa siwezi. Na akakiri, mimi siwezi kuongea. Anamkatalia Mungu. Kwa Mungu anakasirika. Sasa mimi nakutuma, mimi siwezi kwenda. Wewe unajua sasa mimi siwezi kuongea. Mimi nakugumizi. Alafu ndo anituma kwenda kusimama mbele za watu kuongea. Mimi siwezi. Wakabishana na Mungu pale. Mungu akamwambia basi nakupa mtu ambaye anajua kuongea. Mahali ambako wewe unashindwa kuongea, nakupa mtu ambaye atakuwa anaongea kwa niaba yako. Mstari wa 11, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye anaweza kusema vizuri. Wewe siwezi kusema, wewe siwezi kuongea, basi Haruni huyo atafanya kile ambacho wewe huwezi kwa ajili ya kukamilisha yale maono. Kwa hiyo na wewe mahali ambako una maudhaifu napo, tafuta watu wenye nguvu katika eneo hilo, uongozi wako utakuwa vizuri. Namba 3, kuwa na shauku na mzigo wa maono yako na uongozi wako. Be passionate. Ladha ya maono inategemea kiwango cha shauku na mzigo ulionao juu ya hayo maono. Wapo baadhi ya viongozi, ni viongozi katika makanisa, katika taasisi mbalimbali, lakini hawana kabisa mzigo wala shauku juu ya kile wanachokiongoza. Hawana shauku. Jambo lolote ukilifanya kwa shauku na mzigo, basi utaweza kulifanya kwa ufanisi mkubwa sana na litakuwa na mafanikio makubwa sana. The passion. Shauku. Ukiwa na shauku, shauku inapasua miamba. Shauku inatoboa mahali ambako palikuwa hapapitiki, panapitika kwa sababu ya shauku. Kwa hiyo ukikosa shauku, usipoilinda shauku yako ikae vizuri katika maono, itafika mahali hayo maono hutayataka tena. Lakini shauku ikiwepo ndani, Itafika mahali hata kama ni pagumu namna gani, utasema mimi sirudi nyuma.